Ondoka na pesi moja ya Kisukuma ikanisaidia kwenye maisha yangu Dar es Salaam.
Kitu gani ambacho kinamvutia DVOICE kwa watoto wa kike wa Mwanza, yani anaona wako blessed?
Nimeona kwanza wanawake wa Mwanza wengi sana wanapambana. By the way, nimeona wasichana wengi wana magari kuliko wanaume. Sana Mwanza wanapambana sana. By the way, kuna peace sana. Mambo yetu haya nilio tunaelewa, naona zipo nyingi sana. Nyingi.
Katika tour ya DVOICE Tour 2026, kwa nini uliplani kuanza Mwanza na si mikoa mingine?
Ndio. Kwa sababu hata mwaka jana Mwanza ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo nahisi nilianza nayo mwanzoni. So far hata tulivyowatangazia Mwanza kwamba tuna arrangement ya kufanya DVOICE Tour, wao walikuwa ni watu wa kwanza kuiaccept na kuipokea the project. So far walilipia mapema, ndio maana tuko hapa Mwanza. By far pia watu wa mikoa mingine wasisite pia kulipia, lakini watu wa Mwanza wao walikuwa wa kwanza kabisa kulipia, bila kusahau shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao wamenifanya mimi na wana Mwanza tukakutana leo siku ambao nawaona hapa, Kwanza Oil, Sunflower Oil, ni wauzaji wa mafuta ya kupikia na matumizi ya nyumbani kwa kina mama na watu wengine tofauti tofauti nchi nzima wana supply inapatikana Kwanza Oil. Shukrani za dhati sana kwa Manda Store, wauzaji na wakopeshaji wa simu nchi nzima, King D, wauzaji wa spare za pikipiki na gari nchi nzima, Seven Media as you see, Wasafi TV, WCB na watu wote ambao watakaokuja kukutana na sisi leo siku, bila kusahau shukrani za dhati sana kwa uongozi wote wa Tunza. Wewe mwana Mwanza usije ukakawia. Na kitu nimekiandaa, nilikuwa test test tu mitambo. Soma kijiji kipo kina vibe. I'm ready for the show. Thanks for everybody.
Sawa, la mwisho kidogo. DVOICE nafahamu yuko talented. Anafanya muziki wa aina tofauti. Singeli Pwani kwa Dar es Salaam mikoa ya jirani na Mwanza kanda ya Ziwa. Wewe unajipanga vipi kuhakikisha watu wanapata vibe?
Mimi Singeli sio mtu wa kujipanga. Mimi Singeli ni nature yangu. By the way, every day I'm trying to amini rais wao. Kwa I know that nini naenda kufanya kwa sababu hapa siendi kuperform mimi, nawakilisha waimba Singeli wote duniani. Kwa hapa yani hapo unaongea na mimi umeongea na Singeli yenyewe yani. Umeongea na Singeli ya dunia nzima.
Mashabiki wanasema DVOICE ni mmoja wa wasanii anajiamini sana. Ni kwa nini?
Najiamini kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na timu yenye kujitambua. By far pia mashabiki zangu wananisupport sana. Huwezi kujiamini kama una watu wanakusupport. So mashabiki zangu tu, hii ni sound check. Wewe mwenyewe umeona, wale ndio mashabiki zangu. Na maana ikifika baadaye hapa, sidhani hata kama utapata nafasi ya kuniwekea mic tena kwa sababu waweza wakakupiga. Wenyewe wanataka burudani. So far najiamini kwa sababu nafanya kazi kwa bidii and I'm deserve it kujiamini kwa sababu ninachokiongea sio kitu ambacho sina, kitu ambacho ninacho. Na kisema mimi ni rais, mimi ni rais wao. Sijatoa singeli sasa hivi, angaa singeli gani inaenda kutoka. Singeli gani inaiti. Alafu sasa mimi natia shipa. Alafu ndo utagundua kwamba warefu tukikosekana wafupi ndo wanakuwa warefu, ila warefu tukiingia wafupi wanakuwa wafupi.
Okay.
Nisaidia kuchukua mic.
Asante.
Asante.
Piga chapu.